Habari stakeholders wa Land Surveying Civic Education class. Sasa ujue mimi lazima niwachanue kuhusu mashamba. Hii due diligence yenye mnafanya ukiwa na wakili wako, ako tu pale fourth floor, unampelekea title deed, anafanya land search, alafu na anakupea go ahead uende kutransact. Ujue siku hizi inakuwa overtaken by time. Ujue wa land fraudsters washajanjaruka, wameenda before. Ujue iko hivi, wakati unanunua shamba yako, nataka kwa comment section niambie wakili wako alifika kwa ground. So iko hivi, this is the new scam. Wakati unanunua shamba, unapata let's say ni una moja ama ni kampuni. Kampuni imenunua shamba mbili, eka moja karibu na barabara, ile ingine karibu na mto. Ama mtu let's say ni Njogu Surveyor, ako na shamba moja 50 by 100 yenye imeguza lami ni ya 4.2 million. Alafu kule kwa mto bado nini, ako na shamba ingine. Hizi shamba zote ni za Njogu Surveyor, that is the owner. Hizi shamba zote ziko Ruiru East Block 2. Umeshika zote mbili juu ziko mahali pamoja. Again, kwa map sheet number ziko map sheet number 24. Area zao zote ni 50 by 100, zimefika ni 0.05. So umefika. So wewe seller, kwa ground unaenda unaonyeshwa ya 4.2 million yenye imeguza highway. Alafu after umeonyeshwa hivyo, nini ile siku mnaenda kwa wakili, wakili anapelekewa title deed ya ile yenye iko kwa mto. Unaona zote zinatoshana, jina zote ziko the same, pia jina zote ni za Ruiru Registry. Tumepatana. Sasa wakati wakili anafanya land search, obviously ile shamba ingine pia haina restriction, haina caveat, iko salama pia. Wewe mta draft sales agreement na wakili, shamba title deed ya 800,000 yetu tutalipa 4.2 million. Wakati utamaliza payment, utapata mwenyewe atakwambia tulikosea, hii title deed si ya hii shamba. Hii title deed si ya hii shamba ya 4.2, enda kwa ile 800,000. Sasa hapo ndipo utaanza kuclaim, si unipatie balance? No, atakwambia hata ile ingine uka kwa ground nilikuwa nauza the same bei. So utaenda kununua shamba ya 800,000, umenunua 4.2 million, lakini kwa ground ulionyeshwa ya tarmac. Umenipata? Wakili alifanya land search, alifanya land search ya nini? Yenye iko kwa mto. So kwa land survey civic education class hivi, wakati unanunua shamba unahitaji surveyor wako anunue register index map, ama anunue mutation form, ama anunue survey plan yenye iko na coded list, afike kwa ground confirm na ambatanishe that title deed na groundworks zinaambatana. Otherwise, nataka ufuadie hii wakili wako wakati due diligence imefanyia kale ka ofisi kako fourth floor, alafu najua nini? Najua ataanza kucomment, oh, sijui ni mwenda wazimu, lakini mtu mjanja ameshika. Kwa comment section natega, I'm waiting for you. Thank you.